Nzima.
Wachambuzi hapa. Anasemaje?
Mimi hawezi kunifikia.
Unasemaje?
Gaeli Yeye akifanya mazoezi wiki moja.
Gaeli Bigirimana. Mimi nikifanya mazoezi ya kutafuta pumzi kwa wiki nzima kwa uwezo ule, mimi Bigirimana Bigirimana hawezi kuniweza.
Sasa nyie waandishi inabidi mtusaidie.
Sio, umeelewa?
Aliwa subiri bwana Sheikh, twende taratibu.
Sheikh kwanza Sheikh kwanza umevamia interview.
Twende kwanza. Hii mechi ni ya Yanga.
Unajua Sheikh
Popote ambako Yanga wapo, mimi nipo na nitazungumza kwa ajili ya Yanga.
Sheikh umevamia interview. Mbona jamani, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kaka, huyu anasema
Ngoja.
Akifanya mazoezi eti wiki Bigirimana amfikii.
Hii interview
Huyu aliyemwambia mpira ni pumzi nani? Usain Bolt angekuwa Ronaldo kama mpira ni pumzi. Kama kukimbia ndio mpira, Usain Bolt angekuwa Ronaldo.
Kamwe,
Mwambieni, muulizeni maswali.
Hebu ngoja ngoja amalizie hoja yake.
Ngoja,
Ngoja amalizie hoja yake. Labda ngoja amalizie
Maswali ya msingi.
Ngoja kwanza. Muulizeni. Unajua huyu ni afisa habari.
Ndio.
Sawa. Lakini pia kitaaluma ni kocha.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Jibu swali langu kaka, mbona unadanganya watu?
Ngoja kwanza.
Jibu swali langu.
Ngoja kwanza. Hebu muulizeni kiwango.
Kwanza huyu.
Huyo hebu muulizeni kwanza kiwango cha Gael Bigirimana leo.
Kaka,
Huyu ni afisa habari alafu ni kocha. Hebu muulizeni.
Kaka, ngoja niwaambie kitu.
Hebu muulizeni.
Huyu ni mchambuzi wa mpira. Anapokuwa anazungumza mnatakiwa mumchallenge na maswali mazuri. Hawezi kumwekea maiki zaidi ya 9, anasema akifanya mazoezi wiki Bigirimana amfikii. Bigirimana ndio mchezaji ambaye ana profile kubwa kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi.
Tunakubali.
Na huyu anasema akifanya mazoezi wiki Bigirimana amfikii.
Leo kachezaje?
Ndio tunamwambia bwana.
Yaani, muulizeni afisa habari. Leo Bigirimana kachezaje?
Goli ambao tumefunga sisi, nani ka initiate ile pasi? Kama kweli mpira uliangalia.
Mimi jamani, Huyu ni afisa habari.
Muulizeni maswali. Goli ambalo amefunga Yanga leo, nani ka initiate ile pasi?
Kamwe, basi ngoja tukuulize maswali kwako. Kwa namna ambavyo tukitazama labda katika kikosi cha Yanga kwa idadi ya namba, tukiangalia Fiston Mayele pamoja na Faisal Salum ndio wanafunga idadi kubwa, tofauti wanaonekana wasipokuwepo Yanga kama inayumba. Ukiangalia leo katika kipindi cha kwanza Yanga ikupata bao mpaka alikoingia Faisal, wakati hata wanacheza na Azam pia Faisal ndo alikuja kama kuwaokoa.
Kaka, lazima tuzungumze mpira unaotaka uzungumzwe. Young Africans tuko na fixture ngumu sana. Tunakubaliana Oruma? Kabisa. Tuna fixture ngumu. Tumecheza dabi, mechi ambayo ina intensity kubwa, mechi ambayo ilikuwa na ushindani, ilikuwa ina kasi kubwa. Kwa mchezo huo leo tunacheza mechi dhidi ya KMC. Tarehe 29 tuna mechi dhidi ya Geita na hii mechi ni ya away, tunasafiri kwenda Mwanza. Baada ya hapo tuna mechi ya Confederation tarehe 2 dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ukiangalia hii michezo minne imefuatana mfululizo. Tuna wachezaji ambao hatuwezi kuwarisi katika ratiba hii. Kwa mfano, Fiston yeye alipata injury ndogo kwenye mazoezi ya mwisho. Daktari akashauri huyu mtu asitumiwe kwenye mchezo huu kwa sababu ya kuepuka riski ya kumkosa kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kikubwa kama Young Africans na wote ambao watu tumewasajili, unaona, tuliamini wana quality ya kusaidia timu yetu. Kwa hiyo leo tumepata ushindi wa goli 1 dhidi ya KMC. Wote mnaona ni ushindi rahisi, lakini niwaulize, kushinda dhidi ya KMC ni rahisi kama hivyo? Timu ngapi zimewafunga? Mtajieni timu ambazo ni kubwa mnazijua nyie zimeshinda dhidi ya KMC. Wote wameshindwa kushinda dhidi ya KMC. Kwa hiyo sisi tukishinda goli 1, tafsirini kwa tumeifunga timu bora goli 1, goli ambalo wenzetu walishindwa. Kwa sisi kabla hamjatubeza, tambueni quality ya KMC ambayo sisi tumewafunga goli 1, na pia tambueni fixture ambayo tuko nayo na ugumu tuliopitia. Mimi hoja yangu ya msingi narudi kwa huyu mzee wa Jambia. Anatukana mpira akisema yeye akifanya mazoezi wiki eti Bigirimana amfikii.
Kwanza ngoja kwanza. Kwanza kuna vitu vizuri nimezungumza kabla hujafika.
Bigirimana.
Sio vya Bigirimana.
Basi endelea.
Yaani kuna vitu vizuri nimezungumza wewe kabla hujafika.
Hujamaliza kabla.